Katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano, ubalozi wetu wa Tanzania hapa Malaysia umepata mafanikio makubwa ambayo nitazungumza katika maeneo makubwa matano. Eneo la kwanza ni la uwekezaji. Katika eneo la uwekezaji tumeweza kuishawishi kampuni ya Wilmar ya hapa Malaysia na wamekubali kuwekeza Tanzania na kuifanya Tanzania iwe ni kitovu cha usambazaji na usindikaji wa mafuta ya alizeti katika bara la Afrika. Sambamba na hilo, tumezungumza na kampuni ya Mega Dynamics ya hapa Malaysia, nao pia wamekubali kuja kuwekeza Tanzania kujenga nyumba 6,000 Dodoma pamoja na Mwanza, na pia kuwekeza katika viwanda vya nguo, kuwekeza katika viwanda vya nyama na kadhalika, kuwekeza katika viwanda vya samaki. Hivi tunavyozungumza tayari kampuni hiyo imeshafungua ofisi Dar es Salaam na wanakusudia kufanya ziara tarehe 16 mwezi Novemba kuja kuonana na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha uwekezaji wao. Eneo lingine katika hilo la samaki, tumezungumza na kampuni kutoka Thailand inaitwa Capital Foods International, nao wamekubali kuwekeza viwanda vitatu vya kuchakata samaki, kiwanda kimoja Zanzibar, kimoja mkoa wa Pwani na cha tatu kitakuwa mikoa ya Kusini kati ya Lindi na Mtwara. Hilo ni katika eneo la uwekezaji. Na la mwisho labda ni hili la Zanzibar. Tumeweza kuishawishi serikali ya Indonesia na wamekubali, na mikataba tayari ya awali imeshafungwa baina ya Exim Bank pamoja na serikali ya Mapinduzi kwa ujenzi wa bandari mbili kule Zanzibar. Moja itakuwa ni bandari ya mafuta na nyingine ni bandari ya kontena. Uwekezaji huo utagharimu dola karibu milioni 200. Eneo la pili ni biashara na masoko. Tumeweza kushawishi na tumepata soko la nyama hapa Malaysia, na tayari watu wako tayari kuagiza nyama kutoka Tanzania kontena 20 kila mwezi, ambao ni sawa na takriban tani 400 za nyama kwa mwezi. Na eneo lingine ambalo tumeweza kufanikiwa kupata soko ni mahindi. Ipo kampuni ambayo iko tayari kuagiza mahindi kutoka nyumbani tani mpaka 20,000 kila mwezi. Eneo la tatu ni eneo la utalii. Tumezungumza na kampuni ya Lions Air ambayo inamiliki ndege zaidi ya 300, Airbuses na Boeing kubwa zile, na wanasafiri karibu bara zima la Asia na baadhi ya nchi nje ya Asia. Wamekubali kututangazia utalii wa Tanzania katika ndege zao zote kwa maana ya in-flight entertainment bila gharama yoyote kwa serikali yetu. Tumeshawakabidhi hiyo video, hivi sasa wapo katika utaratibu wa kuitengeneza katika in-flight entertainment mode, na wakati wote kuanzia hivi sasa itaanza kuonyeshwa katika safari zake za ndege. Lakini sambamba na hilo, kampuni ya Lions Air imekubali kimsingi kuanzisha safari za moja kwa moja kutoka Jakarta au Kuala Lumpur kwenda Mwanza na Zanzibar. Ilikuwa mwezi Februari mwaka huu, kampuni ya TTB pamoja na mawakala wa safari waje hapa Malaysia kuzungumza nao na kutiliana mikataba, lakini bahati mbaya kutokana na ugonjwa wa corona ule mpango tumeahirisha mpaka hapo ambapo hali itaruhusu kufanya hivyo. Eneo la nne ni ya elimu. Tumezungumza na baadhi ya vyuo mbalimbali na tumefanikiwa. Chuo cha University of Selangor wamekubali kutoa nafasi za masomo 160 ambazo tayari tumeshazipeleka serikalini kwa ajili ya kudahili wanafunzi kuwaleta Malaysia, hasa katika fani ya uhandisi. Sambamba na hilo, tumezungumza na serikali za Indonesia, Thailand na Brunei, nao kadhalika wamekubali kutoa nafasi za masomo, na tayari vijana wetu baadhi yao wako Indonesia, wako Brunei na Thailand wanasoma shahada hasa za uzamivu na za uzamili. Eneo la mwisho ni la kuhamisha kwa teknolojia, transfer of technology. Kama mtakumbuka, mwezi Novemba mwaka jana kampuni yetu ya Suma JKT ilifanya makubaliano na kampuni ya Wika ya Indonesia ambayo ni kampuni kubwa sana ya ujenzi. Watakuwa wanafanya miradi kwa pamoja, ujenzi wa airports, ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa viwanja vya ndege, bandari, ujenzi wa reli. Na kwa kupitia utaratibu huo kampuni yetu ya Suma JKT itapata uzoefu mkubwa wa kuweza baadaye kufanya hizo shughuli wakiwa peke yao. Sambamba na hilo, kampuni ya Timah ya Indonesia nayo pia ilitia saini MOU pamoja na STAMICO ya Tanzania kwa ajili ya kushirikiana kuweka viwanda vya kuchakata madini ndani ya nchi yetu badala ya kusafirisha michanga.
Mafanikio yako ni mengi, lakini muda hautoshi. Kwa leo unaona itoshe tu kwamba hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo ofisi yetu ya Malaysia imefanikisha.